Chino mwaka 2023 huwapo umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa upande wa Chino sana, amepata mafanikio makubwa. So ilikuwaje kwaje wewe na Chino ni wana sana, kwa sababu hata ukiangalia mnaonekana mna ball pamoja. So hii imekuwaje ni wana sana na tutegemee collab nyingine na Chino? Kwanza mlijua najua na vipi na Chino Kidd?
Chino ni mdogo wangu, mimi ni role model wake kwanza, watu hawajui. Yeah. Katika watu ambao unajua mimi pia nilianzaga kudance THT zamani. So wakati mimi niliacha kudance nikawa naimba. So wakati mimi naimba yeye pia kumbe alikuwa ananifuatilia. So same time wakati tumekutana ndo alikuwa ananielezea brother before hatajaanza kuna naimba nini, tukakutana kwa Maximizer huko 2018. Brother naimba nini na nini pia na dance nini hivyo akanafanya. Mimi tayari nishaingia kwenye entertainment ndio hivyo napambana 1 2 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakuja, brother unafanyaje hivi 1 2 3 mpaka amejipata. Tumejikuta akanivuta akaniambia bwana brother inabidi uwe kwenye gang tuwe pamoja. Kwa sababu ni mtu ambaye pia ulikuwa unanisaidia na nini nataka.
Na Chino kweli ni mtu aina hiyo unajua eh?
Yes, of course, yeah. Kwa hiyo akanivuta tukawa karibu, lakini sasa unajua mimi tayari nishakuwa mtu mzima, time yangu na time ya maisha na time ya muziki na vitu vingi. Kwa hiyo kuwa ile karibu sana kama wale watoto kina Moshi Kid, nani uongo, naelewa kwa sababu tuna majukumu. Ya kwa hiyo ninapopata nafasi ndo vile nitakuwa naye, tutaball, tutaenda kwenye shot, tufanyaje hivyo na hivi, na tubahatika kufanya wimbo mmoja na nataka tufanye wimbo mwingine. Yeye mwenyewe ameniambia tufanye wimbo mwingine. Yeah, nimwambia basi sawa ya.
So to expect ngoma lingine sana Chino.
Lingine ya ambalo yeye amesema atasimamia yeye mwenyewe kila kitu.
Sasa mwanangu wewe ni mbadi kabisa. I don't know kwa nini yani hata umetuacha TZ lakini wewe ni mbadi kabisa.
Da, alhamdulillah tunashukuru, lakini ndo nimerudi. Yaani na nimehisi kunahitajika zaidi.